Mapato yatapatikana kwa sababu wanagombea kwamba pale kuna kiwanda itakuwa labda kinatoa pasenti igawanywe sehemu mbili, unless ile sehemu ibaki kuwa ya serikali, yaani iwe sio ya Pingo wala sio ya Chamakweza, ibaki ya serikali. Kwa hiyo halmashauri waweze kuwa wanaimanage ile sehemu, pata kwa salama. Hiyo jambo la pili. Kama rais mstaafu miaka 15 amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano miaka 10 na hapakuwa na mpaka. Leo nani anaenda kuweka mpaka? Anaenda mbunge miaka 15, alikuwa mbunge Bagamoyo miaka 10 Chalinze, miaka 10 rais wa Jamhuri ya Muungano, na eneo lile kama rais wa Jamhuri ambaye alikuwa na uwezo wa kusema jambo la mwisho kuliko sie kwamba hapa pa hivi pana mgogoro wa kisiasa ambao hata yeye amewashauri hawa viongozi. So hawa amemshauri mpaka DC aliyopita, lakini DC kwa sababu alishaenda kuweka mpaka, anarudije kwenda kutatua wakati kishaweka mpaka na mambo mengine pale. Jambo baya sana pale, wale Pingo na Chamakweza hawana mpaka. Mimi nilikuwa mbunge wao, nimekuwa rais wa jamhuri. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo mnaweza mkafanya halmashauri. Ile sehemu hawa wakawa wanakugawana mapato ya kile kinachopatikana pale, nusu inaenda Pingo, nusu inaenda Chamakweza, au liwe eneo la halmashauri ya serikali. Halmashauri wachukue lile eneo lile ili lile huduma pale ifanywe na halmashauri yenyewe. Kila siku itakuwa hivyo.